Vijana wa Kiislamu waliofikia umri wa balehe wanaotaka kuingia ndoani wametakiwa kusoma mafunzo ya ndoa kabla kuingia ndoani ili kupata mwongozo mwema unaoendana na dini ya Kiislamu. Ameyasema hayo Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi wakati akifunga mafunzo ya wahitimu wa chuo cha ndoa huko Masjidi Jamil Zinjibari Mazizini. Ameeleza kuwa lengo la kuwekwa mafunzo hayo ni kuitaka jamii kuwa na mshikamano katika ndoa sambamba na kukilea kizazi kwenye maadili yanayoendana na dini hiyo.
Ndani ya watu, mke na mume, ndani yake patikane rijalan wa nisaa kathira, wanawake wengi na wanaume wengi wenye kuimarisha dunia hii, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kuabudiwa, ili tupatikane jambo la kuwa wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni, apate kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na asingekuwa, kwa sababu ingekuwa kama tulivyosema, ingekatika ndoa na zina ni haramu, ingekuwa kuna Adamu. Na ibada ya Mwenyezi Mungu katika kuabudiwa, kwa sababu aliwaumba kwa muabudu ni wanadamu na wajini. Kwa hiyo hapa tutakuta umuhimu kabisa wa ndoa, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba ndoa lina lengo lake kubwa kabisa na madhumuni yake makubwa kabisa na faida zake nyingi kabisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya hii kwamba mwisho wa aya inasema inna Allaha kana alaykum raqiba, nyinyi wanandoa nyinyi ambao kupatikana kwa mwanamume mmoja na mwanamke, rijala wa nisaa kathira, wakapatikana watu wengi kama tulivyo sasa hivi, wakaenea duniani, mjue kwamba inna Allaha kana alaykum raqiba. Katika ndoa zenu za kupatikana watu wote hawa ndani ya siku za ndoa, kama alivyoeleza naibu, ni kwamba pana muraqaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachunza, anaangalia, anafuatilia kwa njia zake Subhanahu wa Ta'ala mwenendo wa wanandoa. Kwa hivyo mwenendo wa wanandoa ulioridhiwa na Mwenyezi Mungu ni ule mwenendo ulikuwa nzuri kabisa, ambao una maslaha na kuunganisha baina ya wanandoa, mwendo ambao kwamba wa kuvumiliana, wa tabia nzuri, tabia ambayo kwamba ikienea katika nyumba na watoto wakaona wazee wao namna wanavyokaa vizuri, na wao watakuwa na tabia nzuri, tabia ambayo kwamba akhlaqi hasana ambazo kuwa zinatakiwa binadamu awe nazo ili kufikia lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kwamba kwa ustahimilivu, uvumilivu, kusaidiana, kushaurizana, ili patikane ile alivyosoma ule utenzi mawaddatan wa rahma, patikane hayo. Haitapatikana ile kwa watu wenyewe wanandoa wamestamiliana, wamevumiliana. Kwa hivi ikipatikana hilo, ina maana lengo la ndoa limekamilika, na hivyo ni kwamba patikana kizazi kizuri, kupatikana kizazi kizuri nje ya nyumba nako, nje ya nyumba yenu kunakuwa kuna kwenda watoto waliozaliwa kwa tabia nzuri wa kila nyumba, watafanya kijiji kiwe kizuri, kitaweza kupunguza na kuondoa haya matatizo ambayo kuwa leo tunayo yametokea, majanga haya leo ambayo tunayo yametokea, haiondolewi haya ila ni ndoa ziwe nzuri. Patikana mafunzo ya kila nyumba, namna ya kuishi watu jirani kwa jirani, namna ya kusaidiana, namna ya kuwa na huruma, namna ya kushikamana kiasi na dini, Wakawa kitu kimoja, wakajenga kijiji chao na wakajenga mji wao na wakajenga nchi yao.
Mapema akimkaribisha mgeni rasmi, Naibu Mufti wa Zanzibar Mahmud Musawadi amewataka wahitimu wa mafunzo hayo kuyafuata na kuyafanyia kazi wakati wakiwa ndoani ili kuzidisha mawada katika ndoa zao.
Tumeambiwa kwamba katika ndoa kuna mambo mengi sana, na hasa ukiangalia upeo wa ile ndoa yenyewe. Huu upeo wengine wanaweza wakaita hikma, wengine wanaweza wakaita malengo, kila mmoja anaweza akaita anavyoita. Kila mmoja wetu katika ndoa huwa anafuata moja katika ya zile sifa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba anooa au anaolewa huolewa kwa sifa. Hadithi ni maarufu, kwa vile nimeshaitaja, sina haja ya kuisema leo, najua nimeshaisoma kwa kirefu. Inawezekana kwa kuvutiwa na uzuri, inawezekana sifa za kidini, inawezekana na mengine mengi, mengine ni kupata sharafu ya familia fulani. Yote haya ni miongoni mwa hayo. Sasa kuna kitu kimoja, haya yote yanaweza yakapatikana haya. Kuna kitu kilitajwa hapa, kuna mawada wa rahma. Kitu hichi ni matokeo ya mwendo mzuri wa ndoa. Sasa ili kifikiwe hichi, ni lazima tupitie njia ya uvumilivu, ndiyo tutafikia hapo. Na huu uvumilivu utakuwa unarejea katika yale malengo ambayo tumeelezwa huko nyuma. Sasa kuna lengo moja la kidini kwamba ni ibada. Kwa vile ni ibada, tuhakikishe kwamba litakuwa lina mitihani, na lengo la mafunzo haya ni kuonyesha ile mitihani yatakapotokea yale tuweze kukabiliana nayo kinamna gani, kwa sababu tuna imani kwamba ni sehemu ya ibada.
Akisoma risala mmoja wa hitimu wa mafunzo hayo, Thalma Thabit Fumu, ameeleza mafanikio aliyopata katika mafunzo hayo. Sambamba na hayo, ameuomba uongozi mkuu kuweza kuweka ulazima kwa mafunzo hayo vijana watakaoingia ndoani ili kupunguza talaka kiholela.
Mafunzo haya yamekuwa yenye tija kinadharia kwa wahitimu waliokuwa hawamo katika ndoa na pia ni ya vitendo kwa waliokuwemo kwenye ndoa kwa kutegemea rika ya mtu aliyonayo. Mafanikio makubwa tuliyopata kutokana na darasa hili, kwanza tumepata elimu na ufahamu mkubwa katika utatuzi wa migogoro ndani ya ndoa zetu na kuzijua utoaji na kudai talaka kiholela. Hata hivyo, kutokana na ufahamu wa mafunzo haya ya ndoa, tumeweza kutatua migogoro ambayo ilikuwa inaendelea katika familia zetu, kwani tumekuwa na uwezo mkubwa wa kisheria na hukumu ya kutatua na kuwa walinzi wana salama wa ndoa zetu. Mbali na hivyo, washiriki tumejenga nidhamu, subra na ujasiri katika kujenga ndoa yenye mahaba na mawada kwa kuyatendea kazi mafunzo haya ya ndoa, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aturidhie katika yale anayoyaridhia na atulipe malipo mema hapa duniani na kesho akhera.
Na washiriki wa mafunzo hayo wamesema.
Ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamefaidika na mafunzo haya ya ndoa. Kwa kweli nimefaidika, Nimejua mengi ambayo nilikuwa siyajui na nimefunguka na mengi. Na washauri waliokuwa wameoa, waliokuwa wameolewa waje, kwa sababu kuna matatizo mengi yanatokea ndani ya ndoa. Na hapa kuna mambo tunafundishwa jinsi ya kuweka ya jinsi ya kutatua matatizo ndani ya ndoa, njia gani mupite ili yasitokee, njia gani ya kuondoka migogoro baina ya family, baina ya majirani, baina ya wazee. Na tumefundishwa na kwa waliokuwa hawajaoa, mnapata kujua, hawajaoa na hawajaolewa pia wanapata kujua awali nani atakuwa mtu wangu mzuri katika kukaa naye mwanzo, huyu atanifaa, huyu anifai.
Vitu vingi mimi nilikuwa sijui kuhusu ndoa. Nimekuja ofisi ya Mufti, nimechukua fomu, nimeweza kusoma mafunzo haya ya ndoa kwa wiki 13. Mwisho wa siku nimepata manufaa muhimu sana katika masuala haya. Hivyo nawashauri na wengine ambao bado hawajapata mafunzo haya waweze kuchukua fomu pindi zitakapoanza kutoka, ili tuendelee pamoja kupata elimu, ili kuepusha masuala ya talaka na migogoro kwenye ndoa na kupata elimu pale inapotokeza shida kama hizi, vipi tunatatua.
Mahafali hayo ni mkupuo wa 13 tokea kuanzishwa kwa chuo hicho kilichopo chini ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Hamida Muhammad.